Kutoka gerezani sio kuitoa gereza kichwani. Kutoka dhambini sio kuitoa dhambi kichwani. Hapo sihitaji amina wala sihitaji sana, sababu is a matter of understanding. Bwana Yesu atusaidie sana. Mhubiri mmoja nilisoma chuo kimoja cha online anaitwa Joyce Meyer. Joyce Meyer akawa anafundisha, anasema yeye aliokoka akiwa mdogo sana, lakini gereza la kubakwa na baba yake lilikuwa liko kwenye kichwa chake. Siku lile gereza lilivyoondoka, Mungu alipomwambia msamehe baba yako, ndio siku ambayo alipokea wito wa kuwa mhubiri wa Injili. Hadi leo amekuwa international preacher, anajulikana dunia nzima baada ya ile gereza kuondoka kichwani. Kwa hiyo unaweza kumpokea Yesu kwa maneno, kwa moyo, lakini gereza kama liko kichwani hauwezi kuingia katika new dimension in your life. Sema amina kama unanielewa. Nasema sema amina nyingine. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, anazungumza na Wakorintho, anasema jijaribuni wenyewe. Sitawafanyia test yoyote, sitawajaribu kwa namna yoyote, sitafanya tathmini ya chochote kwenye maisha yenu. Lakini nawapeni assignment ya kujijaribu wenyewe, ya kujitathmini wenyewe. Mwambie jirani yako jijaribu mwenyewe. Mwambie jirani yako jitungie mtihani, alafu jipe max. Alafu mwambie jirani yako, wewe ndio ungekuwa mwalimu wa mtihani wako ungejipa max ngapi? Bwana Yesu asaidie sana. Jijaribuni wenyewe muone. So ukijijaribu you see. Na utakapoona hali yako ya kiroho, utakapoona hali yako ya kiuchumi, utakapoona hali yako ya mahusiano na Mungu, ndio utaboresha. Kama hujajijaribu na kuona, mfano mwanafunzi akiona anapata kila siku 20 ya 100, 20 ya 100, ataongeza bidii ili aone 100 ya 100